Isaya anasemaje?
Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo?
Ehe. Nilifunge tumbo? Mimi siwezi kufunga tumbo. Kazi yangu ni nini? Kuzalisha.
Amina.
Kama tumbo limefungwa, ujue kuna shetani amefunga, lakini sio Bwana.
Shetani Amina.
Bwana anasema mimi nizalishaye.
Amina.
Kama unaona kuna vitu vimefungwa kwenye maisha yako, ujue ni adui amefunga.
Amen.
Bwana yeye sio mfungaji, yeye ni mzalishaji.
Amina.
Kamata huo mstari upambane nao mwezi huu.
Amen.
Kuna kitu kitaenda kuzaliwa.
Amen.
Kuna kitu kitaenda kutoka.
Yes.
Mimi nizalishaye, nilifunge tumbo?
Amen. Amen.
Question mark.
Amina.
Anaweka alama ya kiulizo ya kwamba siwezi kufunga tumbo.
Amen.
Siwezi kufunga baraka.
Yes.
Nimekuja hapa ili niachilie baraka kwa watu wangu.
Amina.
Watu wangu wakiniomba kwa jina langu, lazima nitafanya.
Amina.
Lolote, neno lolote.
Amina.
Sema neno lolote.
Neno lolote.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Nimeomba mambo mengi. Nimeomba mambo mengi katika maisha yangu. Naomba katika mwezi wa 9 yakatimie moja baada ya jingine. Chochote kilichozuiliwa, chochote kilichofungwa, e Bwana Yesu, naomba ufungue, naomba ukamilishe maombi yangu yote kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sema amina, mpigie Yesu makofi.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya kutosha hapo ulipo.
Amina.
Sema lazima nifunguliwe.
Lazima nifunguliwe.
Lazima nipokee.
Lazima nipokee.
Lazima nipokee.
Lazima nipokee.
Anayesema ni Mungu wako.
Amen.
Amen. Siwezi kufikisha mtu mpaka wakati wa kuzaa alafu nisizalishe.
Amina. Amen.
Ndio maana ujue ya kabisa, unapoona unapitia changamoto sasa hivi kabla ya wakati, wakati wenyewe ukitimia ndio vita inakomaa zaidi.
Amen. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati wako wa promotion unapozidi kukaribia ndipo bato linaongezeka.
Yes. Amen.
Unaweza ukaona vita unapitia ni kali, lakini hiyo ni cha mtoto.
Amina.
Hiyo ni cha mtoto.
Amina.
Subiri hapa tutangaze ndoa.
Yes.
Tukasema huyu ndio mchumba wake.
Amen.
Ndio uone mapambano yanapoanza.
Amina.
Amen.
Amen.
Mara wote unaolewa na mamba. Mamba kabisa amevaa suti. Mimi naletewa ndoto hapa. Bibi harusi anaomba, ananiambia kwani mbona nimeota anayenioa ni mamba, ametembea amesimama hivi, tuko naye kanisani.
Amen.
Kapiga zake suti.
Amen.
Ndio ujue vita ni kali.
Amen.
Jinsi unavyokaribia muda wako ule. Mtoto anasoma kuanzia darasa la kwanza. Inapofika darasa la 7 ndipo maruerue yanaanza.
Amen.
Inapofika wakati wa mitihani ndipo maruerue yanaanza.
Amen.
Mara shingo, mara miguu, mara anazimia darasani. Wakati yeye ndio namba 1 darasani.
Amina.
Wamemsubiria mpaka ifike kipindi cha mitihani ya moko.
Yes.
Ndipo anaanza kumpiga na vichomi.
Amina.
Ndipo anaanza kumpiga na visukari.
Amen.
Mtoto mdogo anaanza kuwa na pressure wapi na wapi.
Hapo.
Yale magonjwa ya ukoo ya babu yake ndio yanaanza kuibuka kwake.
Amen.
Leo tunakataa kwa jina la Yesu.
Amina.
Yaani kilichopangwa kitokee mwezi wa 9 kinaenda kutokea.
Amen.
Yaani ni mwezi wa mimba kuzaliwa.
Yes.
Ni mwezi wa kukamilisha maombi.
Amen.
Ni mwezi wa kupokea majibu yako.
Amina.
Hakuna jibu ambalo hautalipokea kwa sababu tunaliita jina la Bwana.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu piga kelele ya ushindi kwanza.
Amen.
Ukitambua kwamba unaenda kupokea.
Yes.
Ukitambua kwamba unaenda kupata cha kwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu ongeza makofi kwa Yesu pekee.
Amen.
Upo mahali hapa.
Amen.
Nisomee kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, ujue Mungu anachokuwazia.
Ujue Bwana anachokupangia. Yeremia 29:11.
Nitasoma kitabu cha Yeremia.
Yes.
Sura 29 na mstari wake wa 11. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Maana
Maana
nayajua mawazo ni ya wazi, ni
Hebu achieni basi kipaza sauti. Wapiga kinanda, hebu pigeni kidogo. Mwe mnagusagusa hapo. Hali ya hewa sio nzuri. Hicho tumekiweka ili kiwe kinatusindikiza. Nayajua
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
ndiyo Ninayowawazia ninyi.
Asema Bwana.
Asema Bwana. Ndiyo.
Ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Mawazo ya amani, Ni mwezi wa kupata amani. Mwezi huu wa 9 kuna amani inakuja kwako. Ulikuwa huna amani, inakwenda kuja. Nataka watu ambao wana shauku ya kuiona amani ya Mungu ndani yao.
Amen.
Usikae kimawazo mawazo ya kufa kufa. Unanipata vizuri ama bana wananitisha sura yako?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Unitie nguvu kidogo. Mawazo ninayowazia ni
mawazo mema.
Mawazo ya amani.
Amen.
Sema mawazo ya amani.
Mawazo ya amani.
Sema mawazo ya amani.
Mawazo ya amani.
Mawazo ya amani. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katika mwezi huu natangaza amani ya Kristo ikae ndani yangu kupitia majibu ya maombi yangu.
Katika mwezi huu natangaza amani ya Kristo ikae ndani yangu
Amani iteremke, amani ifanye kazi, amani itembee na mimi. Vikwazo vyote vilivyozuia baraka zangu kwa miezi 8, natamka mwezi wa 9 amani, matokeo na ushindi viambatane na mimi kwa jina la Yesu. Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Sema amina mbele za Yesu.
Amina.
Sema amina nikusikie.
Amen.
Bado sijasikia vigelegele hapa.
Amen.
Unapopiga wanaachia maisha yako, wanaachia moyo wako, wanaachia nafsi yako.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Ili upokee kilichoandaliwa, lazima uwe na moyo uliochangamka.
Ndio. Amina.
Moyo uliochangamka ndio dawa ya maisha yako.
Yes. Amen.
Matokeo ya maombi yako yako kwenye moyo wako.
Amina. Amen.
Dawa unayo mwenyewe.
Yes.
Usitegemee mtu mwingine.
Yes. Amen.
Dawa unayo kwenye moyo.
Amina. Amen.
Moyo wa mwanadamu unatema dawa.
Yes. Dawa.
Unatema dawa.
Yes.
Dawa ya mateso, dawa ya magonjwa, dawa ya vita, dawa ya mawazo, ndoto mbaya zinaondoka.
Ndio. Amen. Yes. Amina. Yes. Amen.
Mwezi huu natamka nuru yako ikuangazie, nyota yako irejee.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen.
Mwezi wa 9, yeyote aliyefunika, aliyezinga, aliyeweka chini nyota yako, achia, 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 achia.
Yes. Yoyote. Ndio. Ndio. Yes. Yes. Achia. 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 Achia.
Ni majira yangu. Haya, tamka ni majira yangu, tamka ni wakati wangu, tamka ni wakati wangu wa kufanikiwa, wakati wangu wa kujiliwa, wakati wangu wa kupokea, wakati wangu wa kupokea, wakati wangu wa kupandishwa, wakati wa kupona kwangu. Haya, tamka, tamka, nisikie sauti yako, nisikie ukiomba. Hauombi hautapokea. Anasema lolote mtakaloomba. Kwa hiyo haliwezi kuja, Mungu anayo yote, lakini ukiomba ndipo utapokea. Abishaye atafunguliwa. Pray. Omba, tamka, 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 ni majira yangu, tamka ni wakati wangu, sitazuiliwa tena. Nimesubiri muda mrefu, nimechelewa muda mrefu, wakati wangu umefika, wakati wangu umewadia, wakati wangu umewadia. Nataka ukiri nafsini mwako, tena ukiri huku ukiwa unaamini. Amini, amini, amini kabisa. Amini hawatakuzuia, amini hawatakuchezea, amini hawatakufunga. Tamka mbele za Bwana.
Tamka mbele za Yesu, mwambie Bwana, wakati wangu umewadia. Katika mwezi huu sitakaa mkame. Katika mwezi huu baraka zangu nitazipokea. Hayaomba, tamka. Haya, watu wa Mungu ombeni, watu wa Mungu tamkeni, mwambieni Mungu wenu lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Mungu, ili Baba atukuzwe katika Mwana na Mwana katika Baba. Baba ndiye Mwana, Mwana ndiye Baba. Pray, pray. Mwambie Yesu pekee, mwambie Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, asante Bwana, najua yaliyozuiliwa kwa muda mrefu yanaenda kutimia, yanaenda kutokea.
Yesu.
Naona watu wako wako hapa ambao wanaenda kupokea maombi yetu ya muda mrefu yanafunguliwa, yanaachiliwa, kila ombi tuliloliomba fanya Bwana, achilia amani, jambo jipya tengeneza, tengeneza, tengeneza ndoa, tengeneza uzao, Wow.
Yesu. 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 Siku ya leo, jioni ya leo, unatenda, unafanya jambo jipya linaingia, kitu kipya kinaumbika ndani yetu, jambo jipya Mwezi wa tisa, jambo jipya linaingia, linaumbika ndani ya kazi, ndani ya ndoa, ndani ya biashara.
Yes. Yes. Pray.
Yesu, jambo jipya, ni msimu wa jambo jipya, ni majira ya jambo jipya, Mwezi wa tisa.
Tamka wewe, tamka wewe, lipo jambo linatokea, lipo jambo linafanyika. My God.
Yesu, majira haya, majira haya, Yesu, tenda Bwana, jambo jipya, jambo jipya, jambo jipya, lipenye ndani ya maisha, ndani ya ndoa, ndani ya biashara, ndani ya tumbo, hilo jambo, jambo jipya, jambo jipya, ni msimu wa jambo jipya, ngome zao, vizuizi, vikwazo, pangua, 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 vikwazo vyao, vizuizi, Yesu, Yesu, hicho kibali kinarudi, kibali cha ndoa, kibali cha maisha kinarudi, kinarudi, amani ya Kristo, kibali cha Kristo, biashara inarudi sasa, inarudi sasa, wanarejeshewa watu wa Mungu, watu wa Mungu wanarejeshewa mambo yao yaliyopotea, mambo yao yaliyoibiwa, leo yanarudi, leo yanarudi.
Power zinapita, nguvu za Mungu zinatembea, uwepo wa Mungu unapenya, tenda, tenda kwenye familia, kwenye ukoo, kwa watoto wangu, resistance ninapangua, vifungo ninakataa, ngome zote napangua, mamlaka zinapanguliwa. Pray, pray. Tamka sasa, mwambie Bwana, nuru yangu irejee, kibali changu kiachiliwe. Tamka, tamka, tamka wewe, tamka sasa, kibali kinarejea, kibali kinarejea, biashara zinaachiliwa, biashara zinaachiliwa. Pray.
Tarehe 2 mwezi wa 9, namba 2.